Mdhamini wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu Robert Katula katika kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge huyo na wahariri wa gazeti la Mawio amedai mshtakiwa huyo hana ushirikiano, hivyo anaomba kujitoa. Katula ametoa madai hayo leo Jumatatu Machi 25 mwaka 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya mahakama kutaka maelezo yake kuhusu mshtakiwa Lissu. Mheshimiwa, sina la kusema, sina taarifa naye, hana ushirikiano na kweli ikiwezekana nijitoe, alidai Katula. Hata hivyo, Hakimu Simba alisema hawezi kujitoa wakati mshtakiwa hayupo mahakamani, hivyo alimtaka ahakikishe amefika ndio ajitoe. Kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa leo, imeahirishwa hadi Aprili 25 mwaka huu. Na mbali na Lissu, washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ya uchochezi ni mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina, Jabiri Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehboob. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka matano ikiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Ni habari kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo.